Baada ya benki yetu ya NMB kuingia mkataba na wamachinga nchi nzima kama alivyoongea mwenyekiti, ikitambua kabisa kwamba hili kundi ni kundi ambalo ni la muhimu sana. Ukiangalia katika nchi yetu kwa habari ya idadi ya watu milioni 50 na zaidi huko, ninaamini kabisa kwa mimi binafsi sehemu kubwa imetengenezwa na watu ambao ni wamachinga. Kwa hiyo niseme kwamba benki ya NMB kwa niaba ya tawi la Bunda tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Tuko tayari kwa ajili ya kuwahudumia na kuwapa huduma mbalimbali, zikiwemo huduma za mikopo, ikianza na huduma ile ya kuwafungulia akaunti. Tumekuja na kadi za wamachinga, na kama kwa kauli mbiu ya benki yetu, benki yetu na kauli mbiu ya NMB karibu yako. Kwa hiyo tumekuja ili kuweza kusemezana na nyinyi maneno mawili matatu, lakini hicho kama ni kianzio tu, tukielekea kwenye kuwapa huduma ambayo ni huduma tarajiwa. Tunajua watu wengi wanafanya shughuli mbalimbali. Katika hizo shughuli unajikuta kwamba unakwama kufikia kwenye lengo fulani. Mwisho wa siku tunaposema neno mkopo ndio inakusaidia utoke eneo moja kwenda eneo jingine. Japo katika hilo inatakiwa neno uaminifu. Uaminifu kwa maana ya kwamba unapokuwa umepewa pesa uwe mwaminifu kwenye kurejesha, kwa maana ya zile tarehe za marejesho, ili mwisho wa siku utengeneze mahusiano mazuri sana wewe na benki. Lakini hapo hapo wako viongozi ambao wanasimama kwa ajili yenu ambao tumekuja nao, na viongozi hawa wanasimama kama mwamvuli, wanasimama kama kiunganishi, wanasimama kama wasemaji. Wakati mwingine wanakuja wanasema, kwa sababu tumeingia mkataba na wamachinga nchi nzima, viongozi wasimama kama wasemaji kati ya benki na kundi zima la wamachinga. Kwa hiyo niseme tu kama nirudie kwamba tuko tayari kuwahudumia kwa aina zote. Kwa hiyo niwaombe na nyie katika hii huduma asikosekane mtu wa kuitaka hii fursa. Najua wengi ni watu ambao wanajishughulisha kwenye sehemu mbalimbali, ni wanahitaji labda wa kupanua mitaji. Kwa hiyo asikosekane mtu wa kutaka kufungua akaunti, ya kufungua akaunti. Mwisho wa siku tutaenda kwenye huduma ile nyingine, kama hela ambazo zimetengwa hazijatengwa kwa maneno tu yakaishia hewani, zimetengwa ili mwisho wa siku tuweze kuwahudumia kundi la wamachinga.
Naitwa Nyaruga Kihiri Zaranga, ni mwenyeji wa Makongoro B, kijiji cha Makongoro B, kitongoji cha Manyago. Weza kutukumbuka sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kama wamachinga. Kwa mfano kama mimi Nyaruga nimeweza kufanya kazi hizi takribani miaka 20 na, lakini kwa ajili ya mtaji mdogo sikuweza kupanuka sana, maana mtaji unakuta unayo laki, laki 2, lakini bado hapo hapo hiyo laki 2 mtaji unapokuwa mdogo unahitaji usomeshe humo humo familia nyingine ile na matatizo mengine, na bado ufanye maendeleo kama ya kujenga. Kwa hiyo unakuta mtaji unazidi kushuka, lakini unang'ang'ana. Lakini kwa kama amekuja kwa staili ya kwamba wamachinga kutuinua, kwa mfano mtu unaanzia milioni 2, ni mtaji ambao unakwenda kutuboresha sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali kama wakata ya Nyamuswa. Kwa hiyo kwa kweli kwangu mimi, na hata sio mimi tu, kwa jamii yote ya wamachinga tumelipokea kwa dhati swala hili kwa umakini kabisa, na tunashukuru serikali iendelee kuliangalia na benki ya NMB iendelee kutoa fursa sehemu nyingi pia ndani ya kata hii. Sina zaidi.
Kwa jina naitwa Sara Kasinge Kisoreka, ni mkazi wa hapa Nyamuswa. Mimi ni machinga, nina ofisi yangu ambayo ni ushonaji na vitu vidogo vidogo. Mkopo nitakapokuwa nimeuchukua, nitaongezea mtaji kwenye biashara yangu. Ni kwamba nitaweka kibandani kwangu ili kuongezea kipato cha mtaji wangu. Ninaamini kwamba mtaji huu nitakapouchukua, huu mkopo nitakapouchukua, kwa sababu ni mkopo na lengo langu ni kuongezea mtaji, nitakuwa mwaminifu kwa kurejesha marejesho kwa wakati. Kwa hiyo nitaendelea hivyo na naomba muendelee kutuamini ili tunapomaliza mkopo huu kwa wakati mnatuongezea tena mkopo mwingine.
Kwa majina naitwa Chukisa Malima, ni mkazi wa Bukama.
Mission. Kwanza napenda kushukuru NMB ambayo imeweza kutufikia hata Bukama, imewezesha wamachinga wengi kufungua akaunti na itawasaidia na itatusaidia pia watu wengi kujikwamua katika uchumi. Kwa kweli naishukuru sana serikali.
Leo mnafunguliwa akaunti ambazo pia zitawawezesha nyinyi kukopa. Pengine unaiahidi nini benki kuhusiana na mkopo pengine utakaochagua kiasi cha pesa utakachokikopa benki?
Tunaahidi kwamba tutafanya kazi kwa nguvu, kwa bidii. Kuna msemo unasema kwamba alipambana, tutapambana kama wanawake ili tuweze kufika katika malengo yetu.